Sikiliza vizuri mtu wa Mungu, nini ambacho niko ninasema na wewe siku ya leo. Siku zote kama ilivyo desturi, wanaume wengi sana hawana nguvu za kiume, na unakuta mwanaume alikuwa yuko vizuri sana hapo awali, lakini mwisho wa siku akajikuta hana nguvu. Na hapa ndipo ambapo wanaume wengi sana leo unakuta wako wanaangaika na mambo mengi sana, ya kwamba huenda nikitumia mchuzi wa pweza nitakaa sawa, huenda nikitumia hivi nitakaa sawa. Lakini cha ajabu ni hiki hapa, unakuta huyu huyu mwanaume akiwa na mke wake anakuwa hana nguvu za kiume, hawezi kumfikisha mke wake kileleni ama hawezi kumfikisha mke wake juu ya mnara. Lakini cha ajabu sana, huyu mwanaume akitoka nje ya ndoa yake akaenda kufanya performance nje ya mchepuko, unakuta anapeleka moto na mpaka huyu mchepuko analizika. Swali la kujiuliza, kwa nini akiwa nyumbani kwa mke wake, mke wake haliziki, na kwa nini akitoka nje huwa anatimiza tendo la ndoa ipasavyo? Sasa kitu cha kukwambia mtu wa Mungu, kelele ya mwanamke huwa inapunguza uume wa mwanaume. Yamkini umeshtuka sana na unajiuliza maswali mengi sana. Kelele ya mwanamke huwa inapunguza nguvu za kiume. Wanawake wengi sana wamepoteza nguvu za waume zao ni kwa sababu ya kelele zao. Nataka nikwambie, tendo la ndoa huwa halihitaji maombi. Tendo la ndoa haliko kwenye robo shaka like mentaluza inama shekeripa ana tuparaza rekapa ana rukosa yandarika. Haina mambo hayo, bali tendo la ndoa liko kwa hisia na fikra. Hisia ndani ndiyo tendo la ndoa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ni cha hisia cha kimwili huwa kinatatulika kimwili, na kitu chochote ambacho ni cha rohoni basi huwa kinatatulika kwa njia za rohoni. Sasa ujinga na upumbavu ni upi? Ujinga na upumbavu, kitu cha mwili sisi tunakiendesha kiroho na kitu cha kiroho tunakiendesha kimwili, na hapa ndipo ambapo watu wengi sana wamepoteza ndoa zao. Sasa nataka nikwambie vizuri sana mtu wa Mungu upate kunielewa. Sasa hapa ndipo ambapo ninakuchukua ninakupeleka kwenye nyumba moja ya mwanamke mmoja, huyu mjinga na mpumbavu. Huyu mwanaume, picha linaanza, mwanaume anatoka katika nyumba yake na kumpenda mke wake, akimwaga kwa uzuri sana, anamwambia mke wangu mzuri, kipenzi, malkia wangu, ninakupenda sana, wewe ndio ua langu, wacha nikapambane kwa sababu ya kesho yetu. Natamani sana kesho yetu iwe ni nzuri sana. Yule mama akamkumbatia mume wake, mume akatoka na kwenda kibaruani kutafuta pesa kwa ajili ya kuja kuhudumia familia yake. Lakini wakati anapigana huko juu, huyu mwanaume akawa amekosa. Alivyokosa kupata pesa, mwanaume akawa anarudi nyumbani mwake huku ametukanwa matusi na bosi, amedhurumiwa, kichwa kinawaka moto. Licha ya hivyo, kwenye daladala aliyokuwa amepanda, foreni ikawa ni kubwa sana, kwa hiyo akachelewa kufika nyumbani. Alivyochelewa kufika nyumbani, mwanamke nyumbani presha iko juu, moto uko juu, moyo unaenda spidi sana, na hasira zimemvika juu. Na siku zote maandiko yanapata kuniambia mwenye hasira huwa hatendi kwa hekima, bali anatenda kwa upumbavu. Huyu mwanamke amejazwa hasira, yuko anaangalia saa, ni saa ngapi saa hizi? Huyu mwanaume hajapata kufika, huyu mwanaume anaonyesha umalaya wake. Kumbuka ya kwamba baba ametukanwa matusi kazini, kumbuka ya kwamba amedhulumiwa pesa, kumbuka ya kwamba foleni ni kali, alafu hata nauli humo konda amemtukana matusi mengi sana. Baba amefika nyumbani mida ya saa 7, anaingia nyumbani, anamkuta mke wake amekaa kwenye lile kochi. Mke anafukua mlango, anasema ninaona malaya ndo unarudi. Hey. Baba akamwangalia mke wake akasema, mke wangu mzuri, hebu naomba unisikilize mama, naomba uniandalie maji kwanza nioge, siwezi nikamwandalia maji mimi malaya. Hey. Baba jibu la pili linamnyong'onyesha mke wangu mzuri, naomba tutaongea vizuri, naomba uniwekee maji kwanza nioge. Sikiliza we malaya, wakakuandalie malaya zako huko huko ulikokuwa. Baba akirudisha picha nyuma, anaona alikokuwa kwenye daladala. Je, nikamwambie konda aniandalie maji? Hapana. Alikokuwa walikomdhulumu pesa yake, je, nikawaambie waniandalie maji, si ndio wataniua mazima? Hapana. Alikwenda bosi amemtukana matusi makubwa, je, bosi nikamwambie? Hapana. Baba akamwambia mke wangu, hebu nanili. Baba akasema haina shida, akaenda bafuni, mwisho akaoga zake akarudi ndani. Ilipofika muda wa kulala, baba yuko bado na mawazo. Alitegemea kwamba mke wake kipenzi ndiye ambaye atatuliza moyo wake, lakini ilipofika wakati wa kulala, mwanamke akamwambia baba, niko ninahitaji unipatie tamu yangu, niko ninahitaji mwili wako. Baba akamwambia mke wangu, sikiliza, kuna kitu nataka tuongee. Unataka kuleta sababu? Mwanamke akapanda juu sauti, unataka kuleta sababu? Ndio mimi ninakwambia hizo sababu zako kila siku. Wewe mwanaume, ni lini utakuja kubadilika? Umeshatumika huko kwa malaya nyingine. Baba kwa huruma sana akamwambia mke wangu mzuri, siko sawa, ninaomba kwanza tuongee. Mama akapanda sauti juu. Baba akasema isiwe shida mke wangu kipenzi, kwa sababu ninakupenda, wacha nilale na wewe. Na ikumbukwe ya kwamba tendo la ndoa haliendeshwi kiroho, bali tendo la ndoa liko linaendeshwa kimwili.
Linaendeshwa kimwili. Sasa na hapo ndipo ambapo baba akajikaza akamshughulikia mke wake kwa bao moja tu, alafu kisha mashine mjomba Suleimani akalala paa. Alivyolala mwanamke akawa bado hajafikishwa kileleni. Mwanamke akamwambia, na nini, mbona umeishia hapo, nataka tuendelee, unipe tamu. Baba akamwambia, mke wangu, naomba uniache kidogo, siko sawa. Na ikumbukwe kwa mara ya pili tena, mwanaume yoyote akishamwaga mchuzi kama hana amani, anarudia kukosa amani mara mbili zaidi kuliko ile ya kwanza. Nadhani kuna mwanamke mmoja niko namfungua fahamu zake. Kwa yule mwanamke akasema, akaanza kupanda juu zaidi, nilijua tu wewe ni mwanaume malaya, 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 na nilijua tu wewe umefanya hivi, ulikuwa una makusudio mabaya. Yule mwanaume akashika tama, akajitikisa kichwa, akamwangalia mke wake, akajiuliza maswali mengi sana. Nilioa ili nipate tumaini lirudishe moyo wangu, lakini mbona huyu mwanamke amekuwa analeta mikosi kwenye maisha yangu na niko ninampenda. Wakati mwanaume anajiuliza ndani ya kinywa chake, mwanamke akasema, unanidharau, ndio maana ninakuongelesha haujibu chochote. Kumbuka mwanaume kichwani mwake anafikiria, anajiuliza maswali mengi sana. Mbona ninampenda mke wangu, kwa nini hataki kusikiliza mambo anayopitia? Na nilijua huyu ndio atayenyanyua moyo wangu kwenye mapito nilikotoka. Mwanamke naye anajua huyu mwanaume amekaa kimya, ananidharau. Sijui kama ni ndoa yako pia imewahi haribika kwa hii kauli. Sijui kama hata ndoa yako pia na wewe ilitengamaa kwa hii kauli. Ni kwa sababu watu tumeshindwa kujuana. Basi cha kukwambia, kelele za mbwa hazitishi mwanaume, kelele za paka hazitishi sikio la mwanaume, bali kelele pekee ambazo ni tishio katika sikio la mwanaume ni kelele za mwanamke mpumbavu. Cha kukwambia mtu wa Mungu, kelele za mwanamke mpumbavu huwa zinatingisha ngome ya sikio la mwanaume, na huyu mwanaume huwa anachukua hatua tofauti na jamii ambavyo itamwona. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kabla hujamnyoshea kidole mume wako, chunguza kinywa chako kiko na nini. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Maandiko ndivyo yanavyopata kuniambia. Sasa epuka kinywa chako kunena sana. Sikio la mwanaume linaogopa kelele ya mwanamke mpumbavu.